Sikuwahi kuimba popote, sikuwahi kujaribu chochote. Nilikuwa kijana mmoja hivi mpole sana, yani unajua mkimya, mnyonge sana.
Yeah. Mm.
So lakini nikawa nimeandika makala iliyokuwa inaitwa Dunia ya Matangazo, ambayo inajaribu kumuongelea mtu tajiri na mtu maskini, jinsi ambavyo watu wanambagua mtu maskini kwa umaskini wake bila kujua maono aliyobeba, bila kujali uwezo wake wa kujieleza, bila kujali anaweza kasaidia nini.
Okay. Yeah.
So nikaandika hiyo makala, ilikuwa ndefu sana. So nikawa nahangaika nipeleke kwenye redio itangazwe. Yani unajua, yani nilikuwa na shauku fulani kwamba watu wasikie nilichokiandika au kwenye gazeti chapishwe.
Mm.
So shida ikawa ni sina uwezo, sina connection, sina mtu nayemjua.
Mm.
Ilipofika 2005 nika yani nishashindwa sasa kabisa namna ya kufanya. So nikaanza kuforce iwe wimbo. Sasa hapo kumbuka sijui kama na kipaji, lakini ninapenda tu hip hop.
Yeah.
Nikaanza kuiforce ule ujumbe uwe hip hop. So kuforce ule ujumbe uwe hip hop ikawa inashindikana kwa sababu siwezi kurap kitu ambacho ni kama gazeti, umeelewa? Sasa inabidi nianze kuedit, kuedit, kuedit mpaka ilipofika 2005 katika karibia kama mwezi wa 3 hivi nikaenda kurekodi studio. So unaweza kuona kilichoniingiza kwenye mziki mimi sio mziki wenyewe.
Yeah. Mm.
Kilichoniingiza kwenye mziki mimi ni ile jamii. Kwa hiyo ukiona nafanya kitu cha jamii, ninafanya kile kitu ambacho ndo haswa kilinisukuma kuingia kwenye mziki.
Okay.
Yeah.
Na bado ni balozi wa vijana. Niliona kwenye bio yako Instagram inasemekana kama ni balozi wa shirika gani hapo?
Yeah. Mimi ni balozi wa watoto, pia ni balozi wa vijana. Ubalozi wangu mimi si, unajua kuna shida moja, watu wanafikiri kila ubalozi ni lazima uwe unalipwa. Mimi silipwi. Kwenye ubalozi wangu mimi ni ubalozi wa kujitolea. Na actually mziki wangu wote mimi ni charity. Mziki wangu wote ni hauwezi kukuta sehemu yote kwenye platform yoyote ambayo inauza mziki. Mziki wangu mimi ni huduma.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Sio bidhaa, ni huduma. Kwa hiyo mziki wangu mimi ni wote nime dedicate kwenye jamii yangu kwa ajili ya kuisaidia jamii yangu. Kwa hiyo hata ubalozi wangu mimi ni ubalozi ambao ni wa kujitoa, yani. Ni wa kujitoa mimi mwenyewe, kwa sababu naona ninaweza na kwa sababu naona nina kila sababu za kufanya hivyo.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Okay. Sasa hivi una ngoma yako mpya yani Samehe, na jana Instagram uliposti picha fulani hivi una mandevu, yani nywele chakari chakari. Alafu mimi nilitarajia kama nitakuona hivyo tena.
Yeah.
So ile video, ile picha ulitoa muda gani yani? Ulipiga muda gani ile ya picha? Na video pia.
Ile picha, ile video na ile picha kwa ujumla tumeshoot nadhani kama miezi mitatu nyuma hivi imepita au mitatu na nusu, yani ambavyo muziki au sanaa kwa ujumla ni kazi ngumu. Ndevu nilijaribu kufuga, lakini sasa kuna kipindi inabidi uende kwenye meeting fulani hivi, unaona kabisa hii uchebe nikiingia nao pale hawa wazee si wataniona kama nimechanganyikiwa hivi, na inabidi unyoe. Kwa hiyo nilikuwa nafuga ndevu, lakini inafika hatua kuna kipindi inabidi lazima ulazimike. Kuna vitu vingine nilibidi nisiende. Yaani kuna vitu vingine ilibidi ni cancel kwa sababu ya kutengeneza ule muonekano.
Okay.
Lakini kwa sehemu sasa ya lazima uende. Kwa hiyo ilibidi sasa inabidi nanyoa najitahidi kuchana nywele kidogo, lakini nanyoa ndevu. So ndevu imekuja kama kupandwa, sasa zile ndevu ni kama zimepandikizwa. So sio zangu zile, lakini nywele ni zangu kabisa.
Ni za kwako. Okay. Tukiachana na hilo, umekuwa ukifanya kazi mara kwa mara sana na Zest. Hii ni kwa sababu gani? Zest ana kitu gani ambacho wengine labda hawana unakipata kwa Zest peke yake?
I see Zest ana kitu special sana. Zest ni yule producer ambaye anaweza akapiga chochote unachokifikiria wewe kwenye kichwa chako. Kwa mfano mimi ni producer, ni producer pia wa mdomo. Yaani mimi wewe kama unaweza kutengeneza kitu, mimi naweza kukupigia kwa mdomo ukatengeneza kitu. Kwa hiyo Zest ni exactly anaweza akafanya kazi na mimi vizuri zaidi kwa sababu ni mtu mimi ni mbunifu. Unaona kwa mfano video zangu zote mimi ndo naandika script zangu zote. Yaani mimi maisha yangu yote nishaandikiwa script mara mbili tu. Na nadhani ilikuwa ni kwenye Diagodi na kwenye Karibu Da. Lakini video zangu zingine zote naandika mwenyewe. Kwa sababu mimi naamini ninayo mawazo mengi, ninazo fikra nyingi, ninao uwezo wa kuandika, na kwa sababu kabla ya kuingia kwenye muziki nilikuwa naandika. Kwa hiyo ya ni Zest ni mtu ambaye anaweza akakopi mawazo yangu kirahisi zaidi kuliko mtu mwingine.
Mna chemistry.
Sana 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 sana.
Tumalizie hivyo. Eti.
Okay. Nataka kufahamu watu wengi ambao wanatoka kwenye Bongo Star Search. Wewe ulipita Bongo Star Search, ilikuwa ni season ya kwanza ile.
Yeah.
Ulikuwa ni mshindi wa 5 nakumbuka.
Wanne.
Wa 4 ya, lakini watu wengi walijua wewe ndio utakuja kuwa kama mshindi hivi. Baada ya kuchaguliwa mshindi kulikuwa kuna purukushani kidogo, watu kala kaonewa kaonewa na vitu kama hizo. Lakini watu wengi ama washindi wengi wanaopita kwenye Bongo Star Search huwaga wadumu kwenye game kabisa ya muziki. At least hata hawa nyie ambao mshindi wa 4 labda huku kidogo wa 10 huwaga wanasogea sogea, lakini wale washindi wanakuwa wasogei sogei. Nini unahisi nini ambacho kinasababisha hivi?
Hapo ziko sababu pengine labda mbili au kubwa moja ambayo mimi naiona ni kwamba unajua, hapana, mimi siamini katika ubora.
Au wanabebwa washindi?
Mimi sisi kura tulikuwa tunaziona. Kwa mfano kama kipindi chetu sisi, Juma Nedi alikuwa akipata kura labda 90,000. Ujue mimi labda nina buku 7 mzee. Sio, unaelewa hilo gap? Yaani la maana.
Yeah.
No, yani unajua mambo ya kura pia ni namna ambavyo watu wanakupokea, namna ambavyo wanakuchukulia. Pia ni namna ambavyo wanakuhurumia. Unajua Watanzania ni watu fulani hivi wenye huruma sana. Kwa mfano mimi nakumbuka mwenzetu Juma Nedi alisemaga yeye ni yatima.
Yeah.
So ule uyatima ulimbeba sana kiukweli. Ni kweli kule zile kura kweli alikuwa anapata, so uongo.
Okay.
Ni kweli alikuwa anazipata zile kura na alistahili kweli kushinda kwa sababu kweli kura alikuwa anapata nyingi. So tukija kwenye swala la kwa nini hawafanyi vizuri wakishafika kwenye, unajua sanaa ya ku create, unajua ni kitu kigumu sana. Ndio maana duniani tunazunguka pale pale, utakuta nguo zilizokuwa zinavaliwa mwaka 70 sasa hivi zinarudi ndio tunavaa tena. Ni kwa sababu create kitu kipya sio kitu kidogo.
Yeah, sure.
Yaani ni magenius peke yake na magenius wako wachache duniani. So ambacho nakiona hapo ni kwamba hawana kinachokuwa kinatokea hapo ni kwamba hawana uwezo pengine wa kucreate cha kwao. Kwa sababu unaweza ukakaa hata nyumbani hivi ukasikia dada pale jikoni hapa anapika pika anakutungulia sauti moja hivi, rubi fulani hivi, unasema nani tena kama mgeni ghafla, ukienda kucheki unakuta dada anaosha vyombo yani.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kucopy kitu ni kitu rahisi sana kuliko kucreate kitu cha kwako. Nadhani hapo ndo penye shida kidogo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi uliitwa kwenye kampeni ya nguvu ya binti katika kuleta mabadiliko. Hizi issue ndo zinakufanya uimbe sana ngoma za ujumbe ili upate pate hizi deal, kwa sababu kuna hela hela huko.
Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unapiga piga sana mitonyo mzee.
Mimi nadhani hizo issues zinanifuata mimi baada ya kuona nimefanya kitu. Mimi sio ule mtu ambaye naenda kumfuata mtu eti nataka na hiki na hiki, nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. No. Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Yeah.
Kama mtu anaona ninamuattract kwa kile ambacho ninakifanya, basi yeye ndo anasogea kwangu. Mara nyingi mashirika yanasogea kwangu kutokana na kile ambacho nakifanya, lakini sio kwamba eti mimi nayafuata mashirika kuya approach kwamba kuna kitu hiki nataka nifanye basi niwezeshe hichi au nini.
Okay.
Mimi ni yule mtu ambaye naamini sana katika kwenda mbele alafu mtu mwingine anifuate. Nashukuru Mungu kwamba image yangu imekaa vizuri kwenye mashirika, nafanya kazi sana na mashirika na imenisaidia pia kuendelea kuamini kwamba ninachokifanya ni sahihi, kwa sababu wakati mwingine kama unafanya kitu afu watu hawakuungi mkono, unaweza ukawa unakata tamaa. Lakini nashukuru Mungu kwamba nikifanya mambo ya kijamii pia mashirika ambayo yanadili na mambo ya kijamii pia wanajikuta tunafanya kazi pamoja, kwa hiyo wanajikuta wamenisogelea, wananipa nguvu, wananipa moyo, naendelea.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Instagram yako umefikisha followers milioni 1.
Yeah.
Unawaambia nini mafans na hili wewe unalizungumziaje kufikisha followers wote hao?
Mitandaoni bana kuna maisha tofauti kidogo, lakini nitaongelea swala la viewers au I mean swala la followers wangu. Mimi ninaamini na followers fulani ambao wanajielewa sana. Mimi naonaga hivyo kwa sababu najaribu pia kupita kwenye page za watu wengine, naona ambavyo kuna comment za ajabu. Kwangu mimi sionagi sana hizo comment. Labda pengine labda ni image ambayo nimetengeneza mwenyewe au pengine nahisi na followers ambao wanajielewa kwa kiasi fulani.
Ambao tayari mshaisikiliza huko na hapa KG ameipiga akiwa na Aslay nisamee, lakini Kala tunafahamu ni mchanaji unajua.
Yeah.
Na hii ni punchline na alipatikana kwenye mashindano ya kuchana pia.
Kabisa.
Sasa naomba KG za DJ tu bless na beat moja, Kala atukumbushe tu, achane mistari yake yoyote ambayo itamjia kichwani kupitia hiyo beat. Sababu ni mchanaji mzuri sana.
Yeah.
Alafu hii kuzifanya live hizi anaziweza kwa sababu BSS alikuwa anazipiga live unajua.
Kabisa.
So KG twenzetu, alafu tukija tumalizane naye.
Yeah, yeah, naicheza game simple kana mkata shori, simple kana meza mtori, wendo goli kipa nyuma yako mindo gori, lete njoli za kipoli utulizwe kama boli, kaa katikati ni kugonge kama roli, mibahari juu ya mlima mani jangwa ndani ya pori, usinumize kichwa we ni tope chini ya sori, we mdori, pisha mimi nishapandisha mori, we njoo act kama dori, njoo act kama groli, umedisi machizi machizwa na kudisi, sasa disi tena disi tena, this is what release. Sisi ndo magwiji ndani ya tizi, hip hop waga daima iko na sisi, we mtarwa majitaka na kuruka kama kwanja, sihitaji kukukunja, vesi zinatosha kukuchapa kama ninja, lete shoborobo utulizwe na kiganja. Stanza zinagonga kama stoni kama banzo, kinidisi umewadisi kichizi machizwa Mwanza, ndo maana hasira ni nyingi kuzidi kimo, na tamani ni kujika ndani ya simo.
Yeah.
I think you don't know me, tukikutana minjino nje tunanita homie, we so homie, we kichomi, so get off me before I kill you. When you see me run before I see you, I'm gonna teach you how to be a man. Nigga be original. Vita sio baridi ni ya moto kama chai. You'll never see a man cry till a man die.
Go.
Na kuchana Kiswahili na kuchana yai, level zangu we hupiti, acha niende bye bye.
Yeah.
Yeah. Tuende kidogo, tuongeze kidogo tu, kidogo tu. Na beat hiyo kidogo tu.
Yeah. Yeah.
Hata ngoma ya zamani pia unaweza kaipigia.
Yeah.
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 Yeah, ningeulizwa nikaishi wapi ningechagua Tarime likumwenzi chacha wangu. Kanyago la gome kongwe ukimwi siku hizi dili jitangaze na usitengwe. Ni siasa za mizengwe Nyerere angekwepo wasinge ushushe hadhi mwenge yetu lina ila midomo imefungwa kama buti za mamwela.
Yeah.
Neno alishasema siwezi inchi kavu na majini kama chura, nasoweza ni kunyonya mambo sawa kama rula. Sura ya mnyonge ina unguruma, pole mama kwa mzigo na umbali wa kisima. Angaza ni bure kwa ushauri na kupima, njoo tuzungumze baba mfugaji na mkulima. Hazina zinachotwa kama maji, siku hizi ni mitaji ya walaji. Yeah.
Okay. Bwana, tuko na KalaJeremiah, alikuwa anatukumbusha tu kwa sababu unajua alikuwa kimya muda mrefu kidogo. Tukataka tuone yaliyomo ni yamo au ayamo. Kala, nikuuliza right now, msanii bora wa hip hop kwa upande wako unaweza ukanitajia nani?
Nashindwa kuelewa kati ya Jay-Z na Nas. Yaani nashindwa kuchagua.
Kibongo bongo hapa.
Kibongo bongo msanii wa hip hop Professor Jay.
Bora.
Noma kabisa yani.
Noma kwa upcoming wanaokuja new kids.
Ile no. Wako wengi yani. Sasa unamaanisha wapya kabisa au wale wa katikati hapo?
Wa katikati hapo ya.
Kuna mtu anaitwa PDMC mzee, mtu mbaya sana. Kuna mtu anaitwa Songa, mtu mbaya sana.
Okay. Okay.
Kuna mtu anaitwa Nikimbishi, mtu mbaya sana.
Okay.
Yani kwa haraka haraka hao, lakini wako wengi.
Kuna siku tumtarajie KalaJeremiah kwenye beat fulani hivi kama ya viduku viduku fulani hivi.
Kiduku, yani itategemea na kiduku chenyewe. Bahati mbaya au nzuri ni moja. KalaJeremiah ni mtu ambaye anaweza karap kwenye beat yoyote.
Afu karegeza umo mahaba matupu, yani tukasikia I love you nyingi yani.
So itategemea. Inawezekana kabisa. Inawezekana hiyo siku ikawepo.
Na kuna project ambazo zipo pia.
Nyingi sana. Yeye sasa na nyimbo nyingi sana. Yaani unajua na nyimbo nyingi kiasi gani mpaka unaona sasa hivi niamua kuachia nyimbo mbili mbili kwa sababu nina nyimbo nyingi ndani. Nakuwa na nyimbo labda 40 ambazo hazijatoka.
Yeah.
Unazifanya nini hizi nyimbo? Na zote ziko tayari zinataka kusikilizwa. Na hapo kumbuka tayari una daftari limejaa nyimbo.
Yeah.
Sio, unaelewa? Sasa mwisho wa siku tunaamua kutoa hata mbili mbili wakati mwingine kama hivyo.
Okay. Kwanza pia ulikaa kimya muda mrefu sana. Kwa hiyo watu unajua walikuwa na kiu ile.
Ukimya nadhani ni sababu ya msingi ni ile tu mipango. Mimi ni mtu ambaye nimejipangia kila mwaka natoa wimbo mmoja tu.
Okay.
2016 nilitoa Wanandoto, 2017 nikatoa Kijana, 2018 nikatoa Natabiri, 2019 nimetoa mbili. Kwa hiyo ina maana nimezidisha kiwango, nimezidisha kipimo. So ni utaratibu wangu na ni kwa sababu pia haiathiri kazi yangu ya sanaa.
Okay.
Unajua kuna msanii akinyamaza labda miezi mitatu au minne, ananyamaza kabisa na yeye mwenyewe.
Okay.
Mimi naweza nikatoa wimbo mmoja na watu wakausikiza mwaka mzima na bado wakawa wanaendelea kunikumbuka.
Okay.
Yeah.
Okay. Tumetoka kumsikiliza Baba Levo kwenye Zilizobang, yeye alizungumzia kuhusiana na tuzo kwamba yeye kwa upande wake zisiwepo, ana support hilo, lakini wasanii wengi wamekuwa wana support kwamba tuzo ziwepo, kwa nini hazipo, zinapoteza ladha fulani hivyo. Sasa mimi nataka kujua kwa upande wako wewe umesimamia wapi?
Nimemsikia wakati anazungumza, alikuwa na pointi moja ambayo mimi nimeona ya msingi ambayo unajua yule alishakuwa mwanasiasa.
Okay.
Sasa lakini alikuwa na pointi moja nzuri kwamba mtu mwenye fan base kubwa atashinda tu tuzo hata kama wimbo wake ni mbaya kiasi gani, kama tutaendelea na ule utaratibu wa kupiga kura.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi kwangu mimi nasema tuzo ni kitu cha muhimu sana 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 kwenye sanaa yoyote ile.
Okay.
Yaani ni kitu cha msingi na cha muhimu kupita maelezo yote ambayo naweza kuyasema hapa. Kwa sababu kwanza inapima uwezo wako kama msanii, lakini pili inakupa thamani kama msanii.
Okay.
Mimi nakumbuka nilivyoenda kuchukua tuzo tatu ile usiku, nilivyoingia kwenye ule mlango na nilivyotoka, ni KalaJeremiah wawili tofauti.
Okay. Yeah.
Yaani kesho yake simu nazozipokea ni nzito kuliko zile za jana.
Tofauti.
Yaani siku moja tumeelewa mabadiliko,
No man.
Yeah.
yale mabadiliko ile inakupa heshima kubwa, inakuongezea kitu kikubwa sana kwenye muziki wako.
Okay.
So ni lazima tuzo ziwepo. Mimi natamani sana tuzo ziwepo na zirudi tena, zirudi ikiwezekana ziwe nyingi zaidi. Lakini kuwe na hao mabadiliko tu kwamba si kura tu peke yake ndo zifanye kazi. Kuwe na watu wenye uwezo, wenye weledi wa kuweza kujua kwamba msanii huyu ana uwezo wa kushinda. Kule wenzetu kule mbele hawaangalii sana mambo ya kura. Kura hizi ni uongo kwa sababu kiukweli kabisa kama mtu ana fan base kubwa, yani hata kama alilia tu kwenye wimbo wake atashinda kukishindanishwa naye kwa sababu mwisho siku wanaopiga kura si ni watu. So cha msingi nadhani zirudi, lakini kuwe na utaratibu mwingine, sio huu wa kuacha wananchi wapige kura.
Okay, sasa na nataka nikupe swali la uzushi hapa. Sasa ngoja nisome SMS ya msikilizaji afu nikupe swali langu la uzushi. Huyu anasema anaitwa John Mwita kutoka maili 2 kwa Mwatano Dodoma. Huyo KalaJeremiah ni mkali sana, namkubali vibaya mno japo kuwa yeye anifahamu. Karibu Dodoma. Okay, jamaa anakaribisha Dodoma.
Asante sana. Asante sana.
Right now kuna record label mbili kubwa.
Kuna Wasafi, zipo nyingi lakini zile zenye nguvu.
Yeah.
Kuna Kings Music ya Ali Kiba, kuna Wasafi ya Diamond Platnumz. Nataka kufahamu KalaJeremiah, sasa hivi unapewa opportunity ya kusainiwa. Yaani Wasafi wanatoa nafasi moja, alafu Kings Music wanatoa nafasi moja, utaenda wapi?
Mimi nitasoma contract. Contract kama ni kali naenda hata kwa Barnaba yani.
Hatujamtaja Barnaba.
Ya, mimi najaribu kukutolea tu mfano.
Twende kwenye hizi mbili. Ndio nataka kwenye hizi mbili.
Ndio nakwambia nitasoma mkataba. Mkataba kama unaelekea huku na unono huku, mimi naelekea kule kule. Yaani mimi sitajali ni nani, ya kiukweli kabisa nitaangalia mkataba.
Yeah.
Mkataba ni kitu cha msingi sana ambacho nadhani wasanii ndio tunatakiwa tuangalie zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Okay. Okay, kwa mfano wewe ni tuseme ni chief judge sasa katika tuzo zetu ambazo ni mpya hizi naziita H Mzazi Awards.
Yeah. Yeah.
Tuzo ya msanii bora wa kiume nominees, yani mshiriki namba 1 ni Diamond Platnumz, mshiriki namba 2 ni Ali Kiba, mshiriki namba 3 ni Ben Pol. Tuzo yako nampa nani?
KalaJeremiah.
Wewe upo.
Haujataja.
Yaani oya, usijifanye mjanja. Twende katika nani? Sio kwa ubaya.
Ya kiukweli niseme ukweli kabisa.
Sio kwa ubaya, no.
Mimi niseme ukweli. Kwa mfano Ali Kiba na Diamond.
Yeah. Diamond afu kuna Ben Pol hapo, tuzo unampa nani?
Bana, hawa watu wote ni wakali. Sasa
Mmoja sasa ndo shindano. Wewe ulichukua tuzo tatu mzee, kulikuwa kuna wengi.
Unajua ndo maana mimi nilishashindwa kuwa jaji. Unajua ujaji ni mgumu sana.
Ndo mimi nimekupa huo mtihani, wewe kama bro.
Hapo kweli mtihani ni mgumu kiukweli. Hawa watu wote ni wazuri yani. Kila mtu ana uzuri wake. Diamond yani anapambana sana na hasu sana, ametufungulia milango, ameipanua, ameipeleka mbele sana.
Sawa. Sawa.
Sasa ndo anakuja.
Ali Kiba naye
Tupe mmoja.
Bwana.
Sio kwa ubaya, no,
Mimi hapo.
Ya, najua kabisa, najua. Ngoja nijaribu kufikiri.
Yeah. Okay, yeah.
Msanii bora wa kiume.
Wa kiume.
Hapo sasa nitaangalia vigezo vingi sana. Nitaangalia vigezo vingi, nitaangalia muziki, nitaangalia hustling, nitaangalia ameweza kusaidia wengine kiasi gani, nitaangalia, nitamchukua Diamond, nitamweka Diamond hapo.
Sasa ndio tupe mmoja katika vigezo vyako. Yeah. Okay.
Yeah.
Hiyo ni kwa mujibu wa KalaJeremiah. Simkoti vibaya, kaangalia vitu vingi.
Yeah.
Mzazi, ngoma ni hii imetoka ya Aslay. By the way, nini cha kuambia Watanzania?
Cha kuambia Tanzania kwamba waendelee kusupport kama ambavyo wamepokea, mapokezi yamekuwa mazuri, nimependa.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kusupport ili wimbo uendelee kufanya vizuri zaidi.
Au sio?
Yeah.
Sasa mimi naomba tuisikilize tena ngoma. Na ni KG za DJ. Wakati huo tunapiga piga mapicha hapa na KalaJeremiah kashawakabidhi wa Tanzania. Tukirudi tutarudi na utalii extra, lakini tutakuwa na Mocco Genius. Kuna mwanetu pia amekuja kutambulisha joint yake, lakini pia namuona Amri the Business, mzee wa mtaa kwa mtaa, atatuambia na yeye ana nini ambacho kimemleta, au sio? Bang on air kama kawa, mimi naitwa H Mzazi, niko na Sally B. Tufuate Instagram pale Bang with Pro24 DJs. Lakini leo loudspeaker tunazungumzia ni mwanamke kumtokea.
Je, ni sahihi mwanamke kumtongoza mwanaume?